بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. صدق الله العلي العظيم. Katika halaka yetu ya 11 katika masala yanayohusiana na ibada ya hija, na kwa bahati nzuri na sisi hapa tulipo tuko kwenye mwezi wa Dhulqaada, tuko kwenye mwezi wa mfungo pili ambao kwanza ni katika miezi mitakatifu, lakini vile vile ni katika miezi ya hija, na mahujaji hivi tukizungumza wako katika maandalizi ya kuelekea kwenye kuitekeleza ibada ya hija. Taban, ibada ya hija inatekelezwa kwa asilimia kubwa katika mji mtakatifu wa Makka. Mji huu wa Makka ni mji wenye mambo mengi, ni mji wenye fadhila nyingi, ni mji wenye mambo ambayo hayawezi kupatikana katika mji mwingine wala katika sehemu nyingine. Mji wa Makka ni mji ambao Mungu ameupa fadhila tofauti na mambo makubwa tofauti. Katika mambo hayo ambayo ndiyo kikao chetu cha leo cha 11 ni amnu ma dakhalaha min alwahshi wat-tayri, alafu ma la hurmata lahu fi. Kwa ibara nyingine nzuri, tuko kwenye kuuzungumza mji wa Makka ni katika mji wa amani, na tumezungumza kwenye kikao chetu cha 10 kwamba hata mnyama anapoingia kwenye haramu ya Makka, sehemu takatifu ya Makka, mnyama huyo haruhusiwi kumuudhi wala kumfanyia baya lolote. Sikuambia akiingia mwanadamu. Na Mungu akautamka mji wa Makka waziwazi katika surat At-Tin, wat-tini waz-zaituni wa turi sinin wa hadha al-baladi al-amin, na huu mji uliokuwa mji wa amani.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoapa navyo ndani ya Qur'an, moja ni kiapo chake na mji mtakatifu wa Makka. Wa hadha albaladul amin, na ninaapa kwa mji huu ambao ni mji wa amani. Na ndiyo maana yoyote anaingia katika haramu ya Makka, kama amefanya makosa hastahiki kukamatwa, hastahiki kuudhiwa, hastahiki kuguswa. Lakini tumesema hata mnyama anapoingia katika haram haruhusiwi kuguswa, haruhusiwi kuudhiwa, haruhusiwi kufanyiwa lolote ambalo halifai na lolote ambalo ni baya. Naam, kuna baadhi ya wanyama, wanyama hao la hurmata lahu fiha, hao hawaheshimiwi. Na ndiyo mazungumzo yetu ya leo, kwamba kuna baadhi ya wanyama, wanyama hao hata wakiwepo katika haram, hata wakiwepo sehemu takatifu, wanyama hao wanaruhusiwa kuwaua. Hawana hadhi wanyama hao na wala hawana heshima. Lakini kabla ya kuzungumza wanyama hawa ambao wanaruhusiwa kuwaua wakiwa katika sehemu takatifu ya Maka, lazima tutambue msingi muhimu wa kuwaua. Nayo ni kwamba mnyama yoyote ambaye atakuwa yataadda ala al-insan yurfa'u anhu hukmu hurmati al-haram. Mnyama yoyote ambaye ni adui wa mwanadamu, anataka amdhuru mwanadamu, anataka amshambulie mwanadamu, mnyama huyo hana heshima, hana hadhi. Kwa hiyo yoyote ambaye malengo yake ni kumuudhi mwanadamu, huyo hana heshima kwenye haram, anaruhusiwa kushambuliwa, anaruhusiwa kuuawa, anaruhusiwa kuudhiwa. Lakini mnyama yoyote, awe ni mnyama wa miguu minne, awe ni mwanadamu, muda wa kuwa hana malengo ya kumuudhi mtu, basi huyo haruhusiwi kuudhiwa wala kufanywa jambo lolote baya katika haram. Na hapa itabidi tutambue kitu kimoja muhimu sana, kwamba dini ya Uislamu sio dini pekee inayomjali mwanadamu na kumjali mtu, na kwamba dini ya Uislamu imempa nafasi kubwa mwanadamu na ikamfanya mwanadamu ya kwamba ni dhu nafkhatin rabbaniya, ana roho ya Mungu. Na ndiyo maana mwanadamu ni kiumbe mtakatifu, mwanadamu ni kiumbe karimu, mwanadamu ni bora kuliko kitu chochote, kwa sababu ana roho ya Mungu katika mwili wake na katika maumbile yake. Dhu nafhatin rabbaniya. Kwa hivyo Uislamu unamchukulia mwanadamu pasi na kujali dini yake, pasi na kujali taifa lake, pasi na kujali rangi yake, kwamba mwanadamu ni kitu kikubwa na kitu kizito. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an takatifu anasema, walaqad karramna bani adam Na hakika tumempa utukufu, tumempa karama, tumempa izza mwanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Mwanadamu ana karama, mwanadamu ana izza, mwanadamu ana sharaf, mwanadamu ana daraja kubwa ambalo daraja hilo hana mtu mwingine. Karramna bani Adam. Lakini Uislamu haukuishilia kwenye mwanadamu tu. Uislamu umekwenda mpaka kwa mnyama. Wanyama wana nafasi muhimu ndani ya Uislamu. Wanyama wana maangalizi makubwa ndani ya Uislamu. Wanyama si viumbe wa kawaida katika Uislamu. Wana hadhi, wana heshima, wana nafasi kubwa ndani ya dini ya Uislamu. Na ndiyo maana ikawa mnyama anapoingia haram haruhusiwi kuudhiwa, haruhusiwi kuuawa, haruhusiwi kuguswa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waman dakhalahu kana amina, na yoyote mwenye kuingia haram anakuwa yuko katika amani, awe aliyeingia ni mwanadamu au awe aliyeingia ni mnyama. Lakini wako wanyama ambao wao hao sheria inawaruhusu kuwaua, na sababu kubwa ya kuruhusiwa kuwaua wanyama hao ni kwa sababu ya kwamba wana madhara na mwanadamu, ni kwa sababu wana madhara na mwanadamu, ni kwa sababu hawana maslahi na mwanadamu, ni kwa sababu wako dhidi ya mwanadamu. Lakini lau si hatari waliokuwa nayo, basi wana hadhi wanyama hao katika Uislamu kama vile hadhi waliokuwa nayo wanadamu. Katika wanyama hao tunasoma riwaya ya kwanza kutoka kwa Mtume Muhammad, mwanadamu aliyekamilika, kiumbe ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli. Kwa riwaya iliyopokelewa kwenye Sunan Tirmidhi na vitabu vinginevyo kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha kwamba Mtume amesema, khamsu fawasiq yuqtalna fil haram, khamsu fawasiq yuqtalna fil haram, wanyama watano wabaya wanauawa katika haram, ruhusa kuwaua. Wa kwanza ni alfara, ni panya. Wa kwanza ni panya. Na ukiangalia wanyama wote hawa ambao wanaruhusiwa kuwaua hata wakiwa katika haram, wote wana madhara na mwanadamu. Mnyama wa kwanza ni panya. Nadhania nyote mnatambua madhara ya panya. Panya ni mnyama ambaye hana haramu. Anapoingia ndani ya nyumba kila kitu ni halali kwake. Vitabu kwake ni halali, nguo kwake ni halali, vyakula ulivyokuwa navyo ndani ya nyumba kwake vile vile ni halali. Lakini alfara Hatosheki na hapo tu, hata chakula ulichokipika kwake vile vile ni halali. Lakini zaidi ya hapo, hata ukilala mguu wako na ngozi yako ujue pia ni halali yake yeye. Na paka na panya hatosheki na hapo tu, hata pesa zako za noti ulizoziweka pia zikikaa vizuri kwake ni halali. Lakini hata silva zilizokuwepo nyumbani anaweza kuzihamisha akazipeleka kwenye shimo lake. Kwa hiyo ni mnyama mwenye kudhuru, ni mnyama mwenye mashambulizi na mwanadamu. Lakini mwisho katika wanyama wanaohamisha virusi vya maradhi, virusi vya ugonjwa, ukiwemo ugonjwa wa tauni, ni panya. Na ndiyo sababu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taban na sababu nyinginezo ambazo sisi hatuzijui, akasema panya hata akiwepo kwenye Al-Kaaba lazima auawe, kwa sababu ni mnyama ambaye yataadda ala al-insan, ana uadui na mwanadamu. Ni mnyama ambaye mwanadamu hawezi kusalimika salama salimini na yeye. Huyu ni mnyama wa kwanza, al-fa'ra. Khamsu fawasiq yuqtalna fil haram. Kwa hiyo wa kwanza ni panya, wa pili ni al-aqrab. Ni al-aqrab. Al-aqrab ni nge. Nadhania sote tunajua madhara ya nge, sote tunatambua vipi nge akikushambulia sumu yake ilivyokuwa kali, na baadhi ya watu nge kwao ana madhara zaidi hata kuliko nyoka. Kwa hiyo nge ni katika mnyama ambaye hata ukiwa katika swala unaruhusiwa kukata swala na kumuua, au kumuua huko ndani ya swala yako, kama hutoweza kufanya vitendo ambavyo vitaifanya swala yako ibatilike. Kwa hiyo ni katika fawasiq, ni katika wanyama wabaya. Mnyama watatu ni al-ghurab. Idhan al-fa'ratu wal-aqrabu wal-ghurabu, panya, nge na kunguru, ghurab. Nadhania nyote mnajua balaa la kunguru. Kunguru hapo nje ukisahau kitoweo chote anakuja kukiamisha. Na kunguru ana uwezo wa kukuibia chakula chako, ukiangalia kando akakuchukulia chipsi zako na kuku wako uliyemnunua, akaenda akampeleka kwa mtu mwingine. Akapanda kwenye mti anataka kula kuku wote, akamwokea mtu mwingine, akala mtu mwingine. Kwa hivyo ni mnyama ambaye madhara yake nyote mnayajua na kuyatambua. El-ghurab. Kwa hiyo ni mnyama mwizi, ndege mwizi. Lakini sio hivyo tu, ghurab ni mwizi. Kunguru ana tabia ya uchafu, si mstaarabu, anaweza kunya popote, anaweza kujisaidia mahala popote. Inshallah Mwenyezi Mungu sote atatupa uwezo na atatupa taufiki ya kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Makkah al-Mukarrama, ilahi amin. Tukenda Makka tutawaona hawa tunawahitaji hawa Hamamat. Sho? Njiwa manga wamejaa kule Maka. Lakini sadikni, hata siku moja njiwa wale hawawezi kuruka wakenda wakajisaidia haram, wakenda wakajisaidia Masjidul Haram, hata siku moja njiwa. Na wakati mwingine wanaruka wakiwa genge, wakenda wakaizunguka haram, wakawazibia watu wanaoswali pale ndani, lakini hakuna anayejisaidia, anayekunya hata mmoja. Watakwenda kujisaidia huko katika maajabu, kama walivyo njiwa manga walioko kwenye marqad na kwenye kaburi la Sayyidi wa Maulai Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Njiwa manga walioko Mashhad na walioko kwenye haram ya al-Imam Ali ibn Musa Ridha, hata siku moja hawezi kujisaidia kwenye haram ya al-Imam. Kwa hivyo moja ya sifa mbaya ya kunguru ni hana hadabu, popote anaweza kujisaidia, na kwenye mti wakati wote anaweza kukuchitia uchafu. Lakini ni mnyama ambaye anakula mizoga, hachagui chakula, na kuna madhara mengi yanayohusiana na kunguru, na ndio maana kunakuwa na miradi mingi ya kuwaua kunguru na kuwapunguza kunguru katika mikoa yetu na katika sehemu zetu. Mnyama wa tano ni alhudayya au alhadaa. Alhadaa au hudayya. Huyu ni mnyama katika aina za mwewe, katika aina za kipanga. Mkia wake unakuwa mrefu kidogo, tofauti na mwewe na kipanga. Mnyama huyu anakula wadudu, anakula wadudu, anakula kuku, anakula panyabuku, yani vidudu vinavyoishi porini, panyabuku, nini hawa dude masmuhu mafunza funza haya yaliyoko porini, haya yote mnyama huyo anaitwa alhada, anakula. Warabu wanamuita, wana jina lao wenyewe wanamuita, kunia yake anaitwa Abul Khattaf, anaitwa Abul Khattaf. Kwa hiyo mtu akikuita Abul Khattaf huwa amekutukana. Usikubali kuitwa Abul Khattaf. Yani Abul Khattaf yani ni alhadaa, ni huyu mnyama huyu mwewe huyu kunguru, sijui utamuitaje, ambaye anafanana na mwewe na aina hizo. Nadhani labda kama mtamwangalia kwenye kamusi ya Kiswahili mnaweza mkapata jina lake. Huyu mnyama huyu ni katika wanyama ambao wanaruhusiwa kuwaua tukiwa katika haram. Mwingine ni alkalbul aqur, ni mbwa mwenye kichaa, mbwa anayeuma watu. Mbwa akashakuwa na kichaa, yeye hajali, anaweza kuingia nyote akawagonga hapo, sababu amekuwa ni mbwa mwenye kichaa. Sasa ole wako nao usije ukaitwa mbwa mwenye kichaa. Na mara nyingi mbwa mwenye kichaa ni mwanafunzi ambaye hajali. Shekhe anaongea, yeye amekaa anamwangalia tu usoni, haandiki chochote wala hatunzi kumbukumbu, yeye anaangalia yupo yupo tu. Mara nyingi huyu anakuwa ni kama vile alkalbu alaqur, Kama vile mbwa mwenye kichaa. Kwa hivyo katika wanyama wanaoruhusiwa kuuawa ni huyu mbwa mwenye kuuma. Na katika riwaya ya al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, wametajwa vile vile al-af'a. Kwa hiyo tuna al-fa'ra, al-aqrab, al-ghurabu, al-hudayya, al-kalbu al-aqur, al-af'a. Wasaba ni lusus, mwizi. Mwizi uko ndani ya haram, mwizi anakuibia, mkamate mkono, unaruhusiwa kumshughulikia, usimwache kwa sababu yuko haram, la, kwa sababu yeye ni katika wanyama wenye kudhuru. Mwizi ni mnyama mwenye kudhuru, na hakuna kitu kibaya kama wizi, na hakuna sifa mbaya kama wizi. Na wizi maana yake ni nini? Ni kutumia kitu cha mtu pasi na ridhaa yake. Kwa hiyo wewe unapochukua tasbihi ya msikitini pasi na ridhaa ya mwenye msikiti, umeiba, huna hishma. Unapochukua turba za msikitini ukazila pasi na ruhusa ya mwenye turba, umekula haramu. Kwa hiyo huna hishma. Kwa hiyo mwizi unapokuwa haram unaruhusiwa kumshambulia. Kwa nini? Kwa sababu hana hishma. Na vile vile viroboto, chawa na kunguni, alburghuth, alqummala, albaqa, hawa wote ni wanyama ambao hawana hishma katika haram, wanaweza kuuawa. Riwaya ya kwanza inatuambia khamsu fawasiq yuqtalna fil haram: alfa'ra walaqrabu walghurabu walhudayya walkalbu alaqur. Riwaya ya pili ya alimamu Sadiq inatuambia yuqtalu fil haram wal ihram alaf'a walaswadu alghadir wa kullu hayyati saw walaqrabu walfa'ratu wa hiya alfuwaisiqa ويرجم الغراب والحدأ رجما فإن عرض لك لصوص امتنعت منهم. Hadithi ya mwisho, la ba'sa biqatli alburghuthi walqummala walbakkati fil haram. Mwisho nataka nishereheshe huyu mnyama anayeitwa alhadaa. Nadhania nyote mtakuwa mnafuatilia habari na kwenye mitandao kwamba sehemu za Australia kila mwaka kunakuwa na moto mkali. Wataalam wamekwenda kugundua, wametafuta kwa miaka mingi, moto huu unasababishwa na nini? Baadhi ya wataalam kutoka vyuo vikuu wakafanya research, wakagundua kwamba moto ule unawashwa ni mnyama, ni ndege anayeitwa alhadaa au hudayya. Mnyama yule kipindi cha jua kali, vidudu huwa vinapotea, vinakuwa chini ya ardhi na vinajificha. Sasa mnyama yule kwenye mkia wake uliokuwa mrefu, anapolia akiutikisa unatoka moto. Sasa mnyama yule anafanyaje? Anawasha moto, na kwa kuwa ni kipindi cha ukame, majani yanakuwa makavu, akashawasha moto, moto unawaka, vidudu vinaruka, yeye anakula vidudu. Anawasha hapa moto, anawasha pale moto. Hili wameligundua juzi kwamba mnyama huyu alhadaa ndiye anayesababisha moto mkubwa katika mapori ya Australia. Wameandika research zao kwenye mitandao, utapata hizi research na kwenye magazeti. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Amekushazungumza zaidi ya miaka 1400 iliyopita kwamba mnyama huyu ni adui na auawe katika haram, lakini wataalamu wamekuja kugundua juzi na jana kuonyesha vipi tulivyokuwa na kanzi kubwa na Bwana Mtume, vipi alivyokuwa mtu mzito ambaye hatujamuelewa Qur'ani yake na maneno yake. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.